Lakini Bwana Mbwela Kilapo, hata kama ulikuwa una shida kiasi gani na kuamua kuiba hichi kibegi, kwa nini uliamua kuua?
Nini? Sijakuelewa.
Kwa nini uliamua kuua baada ya kuiba hili begi?
Mauaji tena amekujaje hapa? Afande, kuua? Hapana. Mimi sijaua afande. Kuua tena? Haki ya Mungu na Mtume. Yaani haki ya Mungu na Mtume mimi sihusiki. Yaani hata hicho kibegi chenyewe mimi sijaiba. Sijaiba wala sijaua, yaani sihusiki afande.
Kwa hiyo wewe itakuwa kila unapopewa kesi guiding yako ya kwanza ni kukana kesi. Unakana kwamba hujaua, wakati mtu aliyonyang'anywa ile begi aliuawa, na wewe umekiri kwamba ndio ulihusika na kuchukua ile begi. Sasa unaanzaje kukana kwamba ulihusika na mauaji?
Mikono yangu mimi sijafanya.
Ni sawa. Basi nilikuwa naomba unisaini hapa.
Yaani kusaini vipi? Yaani kwamba nimeua?
Hapana, sina maana yake.
Mimi sijaua. Sijaua wala sijaiba kibegi.
Sawa.
Mungu nyie, Mungu. Mungu, sijaiba wala sijaua. Afande, tafadhali mimi siwezi kusaini. Nirudisheni, nirudisheni mkanipige. Nirudisheni tu.
Kitendawili, kitendawili.
Baby, nina njaa. Na ulivyonipigia simu mimi nilikuwa nataka kupika. Nimeenda nyumbani, mama naye hajapika.
Kwani wewe umetoka tokaje nyumbani?
Sasa mimi lakini si ndio umenipigia simu?
Unaweza toka na chochote?
Sasa mimi ningekuwa na hela baby ningekuuliza.
Unajua nini? Mara nyingi wewe ndio wangu unanistiri. Sasa unapokuwa unasema umetoka hivyo hivyo hujatoka na chochote, sasa itakuwaje sasa?
Yaani si unasogeza hivi hapa.
Alafu kaka,
Niambie mdogo wangu.
kuna siku nilimkuta wifi na mama yake wakiwa.
We nini wewe? Mbona kuambia ambia kama mtu wa Uswahilini? Acha kumfuatia sana wifi yako basi. Juzi tuliongea nini sasa?
Mume wangu, endelea na shughuli yako.
Binadamu kila moja na pungufu lake, binadamu.
Mimi mwenyewe hapa kama unavyojua, nikiana kutoka rudi na hapa paeleweki, maisha yamekuwa magumu kinoma.
Sasa tunafanyaje mpenzi wangu?
Wewe ndio unaichezesha kete sasa hivi mapenzi. Koka vipi? Utawacheki mashoga zako. Jioni mtaenda kugusagusa, mnakwendaga nini mnakujua wenyewe. Alafu narudi tuna stay, mimi natafuta hata siku mbili tatu. Au unaonaje?
Hamna shida ba mpenzi.
Ete. Ndio maana nakupenda.
Nakupenda.
Kitendawili, kitendawili.
Karibu baba. Karibu. Karibu uketi tu hapa baba, tujumuike pamoja mwanangu.
Asante mama.
Haya, za huko mwanangu.
Za huko salama. Samahani mama. Juliet nimemkuta.
Baba amekuja tu na rafiki yake hapa, amebadilisha tu nguo, hao wameondoka.
Mama, unajua nakosa hata neno la kuongea. Juliet namvumilia sana. Na sijui mpaka sasa hivi tatizo ni nini. Kwa sababu hakuna kosa ambalo nimemfanyia. Nimeenda kazini, nimerudi, sijamkuta. Nampigia simu ananiambia nimekuja nyumbani kwa mama. Baada ya hapo nimepiga sana simu yangu apokei. Ndio maana nimeona nije.
Baba, mimi mwenyewe sijui hata nifanyeje. Ulivyonipigia simu ile unakata tu, sijakaa sana na yeye akaingia na rafiki yake. Ndio kama nilivyokuambia, wamefika tu wamebadilisha nguo wameondoka. Baba, mimi mwenyewe sijui hata nifanyeje. Yaani huyu mtoto utasema niliomba kwenye mizimu mwanangu. Sijui hata nifanyeje baba. Unavyoshangaa wewe na mimi nashangaa hivyo hivyo kama mamake nilimzaa. Ngoja nijaribu tena mwanangu, subiri.
Sawa, mpigie tuone.
Natafuta furaha kwenye mapenzi, kumbe nakosea.
Baba, kama unavyosikia hapokei simu.
Sawa mama, acha mimi niende, ila akija mwambie kuwa nilimfuata.
Sawa mwanangu, mimi nitazifikisha kama zilivyo. Kiukweli mimi mtoto ananichanganya mwanangu.
Haya sawa mama, acha mimi niende.
Sawa baba, karibu.
Haya mama.
Unaweza kuta mtu unapitia magumu, unashindwa kujishikilia, yakikufika utatamani hata kunywa sumu. Oh, machozi, maumivu kila siku unitawala, lini takula mbivu, mwisho wa siku niishi kwa amani. Kitandawili tega tegwa tego, nijue nilipokosea. Kivuli changu umeme kinaua watu kama laya wa kushea, ndo maana matatizo kila siku kwangu.
Binafsi nimekuelewa sana, lakini kitu pekee ambacho natakiwa kuwa nacho ni subra. Subra ikiambatana pamoja na uvumilivu, kwa sababu kule alipo mumeo, mi binafsi naamini ni sehemu salama kabisa, na inawezekana ikawa ni moja ya changamoto tu ambayo unatakiwa kupitia, lakini kutokana na matatizo ambayo umenielezea, mimi nitakusaidia kitu kimoja, ili usije ukawa na msongo wa mawazo sana. Kwanza, Hii pesa itakusaidia kwa chakula kwa maana ya hizi siku mbili.
Shukuru sana. Mungu akubariki.
Lakini kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka nikushauri ili kuepukana na hiyo adha ya njaa ambayo unayopitia, kwa nini nisikuangalizie pesa kidogo ili uweze kufanya biashara ambazo zitaweza kukukimu kimahitaji? Lakini angalizo, kesho nitakutumia kiasi cha pesa kwa niaba ya biashara. Usigeuze pesa ya biashara kujikimu kwenye matatizo mengine. Fanya biashara ili kwenye hichi kipindi ambacho mumeo bado anafanyia uchunguzi uwe na uwezo wa kupata chakula cha kujimudu.
Mbona maneno yako yanaashiria kama mume wangu atakaa muda mrefu huko?
Hapana, sifanyi haya kwa sababu hiyo. Ina maana wewe huoni kila tunapokutana malalamiko yako makubwa ni swala la uendeshaji wa maisha yako?
Sawa. Nachokuomba tu msaidie mume wangu. Na mimi nakuombea Mungu akusaidie ufanikishe hili. Nashukuru sana. Mungu akuzidishie ulipotoa. Sina cha kukulipa.
Sawa. Nitashukuru kama utafanya kile ambacho nimekuelekeza.
Mwenzako si nikaenda zangu gengeni leo kununua vitu. Nimenunua vitu pale, hasa kwenye kunirudishia chenji kanizidishia. Wewe. Wewe. We sisi. Wewe.
Na mbona unasemaje?
Unaonekana mwenzetu upo mbali. Haya, uko wapi?
Nafikiri kuna kingine, leo kuna jipya. Ah. Si Eric.
Amefanya nini?
Unajua nikwambie kitu Grace. Leo nimekutana na Eric. Nimejaribu kumwambia hisia zangu kwake, lakini kitu alichonijibu, nachoka.
Sisi. Unajua ni msichana mzuri sana. Na kama kuwa unampenda Eric na una upendo wa dhati kwake, hivyo basi mimi nakusihi usikate tamaa.
Kwa nini mnataka kufanya hivi? Sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinapinga vikali utoaji wa mimba. Na hata dini pia zimekataza. Nasikitika kuambia kwamba siwezi kufanya kazi yenu.
Dokta, najua wewe kama ni professional. Ninakuomba dokta umsaidie mwanangu. Mbona ni jambo dogo tu dokta, ni la kidogo tu. Nakuomba, sisi tunakwenda kudhalilika.
Lakini Grace, unajua ni kama najidhalilisha. Yaani nimesimama naye na najaribu kumueleza hisia zangu kwake, lakini vitu anavyonijibu, yaani anaonekana mtu ambaye hajali chochote kuhusu mimi. Mimi naumia.
Hebu niangalie kwanza rafiki yangu. Niangalie rafiki yangu. Kwani mimi hapa na kasoro gani? Hebu niangalie. Niangalie basi na kasoro gani ambayo inamfanya nisimvutie Eric.
Sisi umekamilika na una kila sifa kwa mtoto wa kike. Wewe ni mtoto wa kike. Nataka kumshawishi. Nina imani atalegeza. Wewe ni mtoto wa kike. Muonyeshe ufundi wako. Muonyeshe utundu wako na ufundi wako wote. Yule ni mtoto wa kiume. Mikazo ana.
Lakini mimi naumia. Yaani naumia.
Natafuta furaha kwenye mapenzi, kumbe nakosea.
Daktari, naomba.
Dokta, tafadhali naomba unisaidie.
Mama, binafsi siwezi kuwasaidieni. Labda mkatafuta hospitali nyingine na daktari mwingine, lakini sio mimi.
Dokta, labda tu nikwambie, wewe ndio tegemeo langu la mwisho. Wewe ndiye ambaye ndio nakutegemea uwe msaada wangu. Sina msaada mwingine ninaotegemea zaidi yako. Daktari, mimi na mama yangu maisha yetu sio mazuri. Na pale ndani sisi ndipo ambapo tunategemea. Siwezi kusurvive na hii mimba nikiwa pale. Tafadhali nakuomba daktari. Na isitoshe pia nampenda sana mume wangu. Naomba unisaidie dokta.
Mama, huyu ni mke halali wa rafiki yangu Brighton. Kwa hivyo siwezi kufanya kitendo cha kinyama namna hii kwa mke wa rafiki yangu. Kitu pekee ambacho naweza nikawasaidia ni kuhifadhi siri yenu. Mchukue mwanao na muondoke.
Dokta.
Kitendawili, kitendawili, kitendawili.
Yaani wewe mbishi wewe, nimekwambia tu kama fanya mazoezi. Ngoja maneja ukuta afu unapewa script afu unasema umechoka. Kama hivyo si ungelala tu kwenu.
Bana, kwa nataka meneja mwenyewe naye nani? Mimi nimechoka.
Sasa kwa nini unataka kufanya mazoezi?
Jamani, si ndo nakalile script hapa kwenye inanishinda tena, naomba tu nisaidie.
Sasa za kwako za kwangu.
Ah, nisomea kwako yote leo.
Achana.
Kumbe wale wale.
Wewe. Wewe vipi?
Yaani leo siko sawa kabisa.
Nilikwambia sisi. Achana na hili, kifanya kazi. Haya, ona sasa. Sasa hivi una mawazo kibao. Eric, unatoka nje ya mstari mdogo wangu. Wewe haya.
Unajua naye nikwambie kitu. Siku zote kupingana na maamuzi ya moyo ni ngumu. Mimi mwenyewe natamani iwe hivyo lakini nashindwa.
Sikia nikwambie sisi. Unaweza ukaplay part mbili unajua eh? Una play part huku location, ukitoka nje na location unaweza ukamwanza huyo rafiki wako. Mbona inawezekana?
Basi sawa, nitafanyia kazi ushauri wako.
Okay, sawa. Tusomeni script. Sasa maana muda
Hebu naomba kwanza nisome kwangu. Hapa nishachanganyikiwa.
Kitendawili, kitendawili. Ara Junior, eh? Matatizo, matatizo, matatizo tumeumbiwa wanadamu, matatizo tumeumbiwa wanadamu. Minazama, minazama, minazama nayona segelea. Minazama, minazama, minazama toto nani atawalea. Minazama, minazama, minazama nayona segelea.